Taselego.
Kwise. Nimekuita hapa, kuna kijana nataka nikutambulisha ambaye mtakuwa mnapiga kazi wote.
Sawa mkuu.
Aki!
Yao yao. Tasalego.
Kwise.
Mkuu, huyu kijana wa ovyo, ile siku uliponituma nikaweke tego nilikutana naye na alikuwa analeta masiala sana, hivyo hanifai kabisa, bora nibaki peke yangu.
Usijali, sheria ni ile ile, atafuata maagizo yangu. Sasa sikia nikwambie, huyu ndo kijana niliyekwambia kwamba nitamuita hapa kukutambulisha, mtakuwa mnapiga kazi wote. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Ni kuwachinja tu. Alafu usijali, ukipenda niite Pepo Monkey.
Sasa Aki, kuanzia leo utafuata maagizo yangu na usikiuke amri yangu. Umenielewa? Mnaweza mkaenda.
Mama. Ina maana mama, mimi nakuita umeninyamazia tu. Mimi nimechoka kulima, nataka niende nyumbani. Mama, nikwambie kitu?
Leta kitu.
Ninakumbuka enzi zile nasoma shule, elimu yangu ya sekondari. Nilikuwa mwanamchezo mzuri sana pale shuleni.
Hebu leta uongo huo wako uliopata shuleni huko. Leta. Nakusikiliza.
Sikia sasa mamangu nikwambie hivi. Mwalimu alipotoa hiyo ligi, tulienda sasa uwanjani. Muda uwanjani ulipofika tukaingia uwanjani. Tukacheza mpira we, zimebaki kama dakika 3 tu mpira uishe. Da, ikawa kama neema kwangu. Mchezaji mmoja alinipasia mpira vizuri sana. Aliponipa hivi nikaushika nikautuliza hapa hivi. Nikanyoka moja kwa moja ta!
Po mpaka chini.
Unajua nini mama? Golikipa alikimbia uwanjani watu wote. Alafu sasa hapo ili mradi niwafurahishe sasa nikasema hivi nimefunga mpira. Sasa sikia.
Na lengo kubwa la Yesu Kristo kuzaliwa hapa duniani, alikuwa anakuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu na dhambi zao, waliokuwa wamepotea katika hali ya dhambi, waliokuwa katika utumwa wa dhambi. Kwa kupitia kuzaliwa kwake Yesu, alipokuja akafa siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu akafufuka. Ina maana kwamba kila aliyokwenda kuliamini jina lake alipata msamaha wa dhambi.
Amin.
Amin.
Kwa hiyo kwako wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, Ina maana kwamba umeondoka katika hali ya dhambi ya laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa mpaka hivi sasa wewe umeishinda dhambi ya utumwa wa dhambi. Umetoka katika hali ya utumwa wa shetani.
Amina.
Maana mpaka hadi wakati huu wewe unaitwa mwana wa Mungu.
Ili mradi niwafurahishe watazamaji wenzangu wa darasa langu. Nikaruka soti ta nyuma moja, nikarudi tena mbele moja.
Na watoto wa kike wanarukaga sote.
Watu mama unafikiria kudanganya?
Hebu jaribu nione, jaribu nione.
Nikujaribishie? Naweza mama.
Hebu jaribu.
Siku nyingine nitakujaribishia. Ujue mwanao ni kiboko.
Au hujavaa vazi la kazi. Nakufahamu na mambo mengi.
Naweza. Kweli kabisa mamangu. Kwenye mpira da, labda usemee kitu kingine, lakini kwenye mpira napiga kama nini, najeshi wa pete, volleyball nini, yote naweza.
Ila kumbuka kitu kimoja, sawa? Mtoto anapofanya mambo mazuri shuleni, mwalimu huleta taarifa nyumbani. Mbona zikuzipata?
Hujapata wewe?
Kaa ukwaje?
Hivi wewe haukumbuki kipindi kile mwalimu anakuita pale shuleni? Niweza kutunikiwa sifa gani pale shuleni kama unakumbuka?
Hicho unachokifanya kimekaribia kufika mwisho. Injili unayoifanya sio sahihi.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Ninaharibu, ninateketeza nguvu zote za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Naamini kwamba hakika Bwana utakwenda kusimama, naamini Bwana utakwenda kutetea watumishi wako. Nahitaji kuona neema yako ikiendelea kusimama na kutawala ndani ya kijiji hiki kwa jina la Yesu Kristo. Ninaangamiza, ninaharibu mipango yote iliyo kinyume. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu usioshindwa, wewe ni Mungu mwenye uweza katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni Mungu, haikaba utakwenda kutenda, na mimi ni Bwana utakwenda kufanya, na mimi ni Bwana utakwenda kuonekana. Bwana Yesu, enda kuonekana, endelea Bwana kutetea kijiji hiki kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Bwana Yesu, naomba na kuamini.
Mbona sikujua kwamba kati ilishia wapi?
Nilitumikiwa cheti cha sport and game.
Ingia kwa kumbe nimekaribia kwa tajiri. Kupitia masomo unataka kunikata miguu.
Sasa je, unafeli wapi sasa? Hebu tuende nyumbani, mimi kwanza nimeshachoka bana kulima.
Umeniita? Nilijua historia zote hizo zilikuwa za kukataa kulima.
Hebu tuende, mimi naenda sasa. Baki wewe mwenyewe shambani, mimi naenda.
Kailini, mpaka sasa naona mambo yanaenda vizuri. Kila ninapokuagiza kazi, unaenda unafanya kazi vizuri na kupongeza katika hilo.
Lakini mi mkuu, naombi moja hapo katika kunipongeza.
Ombi gani hilo? Sema.
Ni vyema ukanipongeza ukaniwekea kila kitu nikipendacho.
We naye. Haya bana.
Sasa wewe ukipiga kelele unalala. Kiumbe akaanza kupiga kelele akajifanya kama kalala. Wajumbe akaanza kuogopa. Kazimia kweli? Kumbe ameshakula dina ule kiumbe.
Oh my! Oh my!
Mungu wangu, kameamka tena.
Hey, come back here with those Omnipods!
Okay, rudi na hizo Omnipods.
We have a situation.
Jamani, kuna tatizo maabara, kuna shida huku.
Oh, come on! How many of you are there?
Umeizimisha picha yangu mkuu.
Tulia, huu ni muda wa kuangalia mambo mengine.
Hapana, ungeniwekea kitu nikipendacho.
Wewe unajua sasa hivi kinachoendelea ni kitu gani? Si unaona sasa, nisingezima hapo tukaangalia, ulikuwa unajua kwamba kinaendelea kitu gani kwenye himaya hii? Si ulikuwa hujui? Wewe unapenda tu maamuzi, tatizo lako hili.
Mama, leo nataka nikuonyeshe kitu, maana siku zote wewe waga huko mbishi.
Kitu gani hicho?
Mimi siongeagi sana, bali huwa naenda kwa vitendo.
No, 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 no.
Unaona?
No, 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 no.
Kumbe unaweza hivi Nimeamini kwa macho yangu mawili.
Sana. Yaani nilikwambieje? Mimi nilishawahi kutunikiwa cheti cha sport and game. Yaani nilikuwa mwanamchezo hodari shuleni.
Hivi ukijitahidi tutaendeleza na shule za watu wazima zipo.
Sasa unafeli wapi?
Takuendeleza kazini kwako utafanya vizuri.
Eti basi nashukuru kwa hilo mama.
Maana bado uko kijana utafanya.
Bado.
Haya.
Haleluya. Basi tunaenda kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wametoa maisha yao kwa Bwana Yesu.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, tazama wakati Mungu Baba, wakati tunaweka mikononi mwako, endelea Bwana kuwainua na kuwatia nguvu mfalme.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaleta mikononi mwa Bwana. Tunahitaji Bwana baraka zako Baba, katika jina lako najua baraka zako zitaenda kushuka jina la Yesu.
Naamini kwamba baraka zako na utukufu zitakwenda kuonekana kusimama juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mfalme.
Endelea Bwana ukawapiganie, endelea Bwana ukawashindie. Najua Bwana unaweza, endelea Bwana ukawashindanie Baba, katika jina la Yesu.
Endelea Bwana kuwaimarisha na kuwajenga katika ulimwengu wa roho. Endelea Bwana kuwainua na kuwatia nguvu kwa jina la Yesu Kristo mfalme.
Ulimwengu wa kiroho zile wamezingirwa na Yesu. Endelea Bwana ukawashindanie, damu ya Yesu itembee nao, Bwana
Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ikawatakase na ikawasafishe na ikawaweke huru katika jina la Yesu Kristo mfalme.
jina la Yesu. Kawape kawape ulinzi wa Baba, Baba, katika jina la Yesu.
Neema yako na utukufu Bwana itakwenda kusimama na kuonekana. Bwana Yesu, nakabidhi mikononi mwako, naomba na kuamini kupitia jina la Yesu, wote tuseme amen.
Najua Bwana sifa zako zinaweza, najua Bwana utaweza kuwalinda Yesu. Wote amen.
Chapa makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Awabariki sana.
Barikiwe sana. Barikiwe sana. Amen.
Barikiweni sana.
Basi tutaendelea kujifunza neno la Mungu linalotoka kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno la Mungu linasema kupitia ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, ninakwenda kukamata mipango yote ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Mfalme. Nguvu zote za kichawi zilizo katika kijiji hiki.